Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Na umebaki karibu takriban mwezi mmoja. Unadhani utaweza kutembea nchi nzima katika kipindi hiki au umechagua baadhi ya maeneo?
Kusema nchi nzima sio rahisi, lakini tutakwenda sehemu ambazo ni muhimu katika mikoa, zile ambazo tutaziona hazina matatizo tutafika, na zile ambazo zinafikika kwa urahisi tutakwenda.
Matatizo gani unazungumza? Umesema zile ambazo hazina matatizo.
Yeah, kama hakuna matatizo ya kufika huko tutafika, lakini kama ni sehemu ya ndani ndani na vijijini sana, pengine tutakashindwa, lakini tutajitahidi kiasi kiwezekanavyo tufike sehemu tunazotaka kwenda, na alafu mwisho mwisho kabisa tuje tuende Pemba tukamalizie kiporo kilichobaki cha Pemba, alafu turudi Dar es Salaam. Ni economic factor, ni ukata na ambao nyinyi mnajua, sio ugeni. Ni swala linajulikana kwamba sisi wote ambao ni vyama visivyokuwa na ruzuku serikalini hatuna nani hizo pesa za kutosha kufika sehemu zote. Kwa hiyo kutokana na ukata huo tuliamua tupange strategy ya kuenda sasa, tutaenda wapi, tutaenda wapi, tutaenda wapi, ili tuweze kuwafikia Watanzania kwa ujumla wao. Hiyo ndio ilitufanya tushindwe kwenda huko.
Na labda pengine kwa kutokana na hilo swala unalosema la ukata, na imani una wagombea ubunge, udiwani ambao mmewaweka mahali tofauti tofauti. Hawa nao wakoje huko waliko? Wanakusubiri rais uzindue ama wao wanaendelea?
Hao wanaendelea, lakini sisi tutawatembelea pia, na hasa hao ndio tumewatarget.
Umesimamisha wagombea wabunge kwenye majimbo mangapi?
Wako kama 20 hivi wabunge, 20 au 18.
Yeah. Na kwenye hili sekeseke ya rufani wao walipungua
Sekeseke ya rufani tulipeleka watu 10,
watu 10, wamerejea.
hata mmoja kurejea.
Kwa hiyo wote wametupwa.
Unajua kuna huu mtindo wa ufanyaji kampeni wa Hashim Rungwe. Ukiangalia tangu mwaka 2010 ukigombea kupitia NCCR Mageuzi au ukigombea 2015 kupitia CHAUMMA hii. Yaani mtindo wako umekuwa ni huu wa kudonyoa donyoa. Kwa hiyo inawezekana hata mwaka huu ni ile ile unadonyoa.
Of course, sisi hatuendi ujumla wake, na hakuna Mtanzania anayefika kwa ujumla, pamoja na kwamba wote wao wana ruzuku nyingi, lakini hawezi kukava nchi nzima. Mimi ninavyofahamu ni hivyo. Kwa hiyo mtu anakwenda sehemu zile ambazo anaona anaweza akasikika kwamba hapa nimefika, yule pale akaona huyu hajafika hapa, lakini amefika, yuko to the nearest point, alafu anazungumza. Lakini kwa hali hiyo sote hatuna mtu aliyeshafika pote, hata huyo, hata wa chama tawala hajafika pote. Kwa hiyo unaona ile degree ya sisi kufika na yeye kutofika. Hata watu wa Chadema na wanakwenda kwenye vituo tu vya sehemu kubwa kubwa, lakini kufika sehemu zote nchi hii sio rahisi.
Lakini Mheshimiwa Rungwe, tunasema tunapofanya uchaguzi Watanzania wanataka kumpata kiongozi ambaye wanamfahamu kwa kina kulingana na sera na ilani ya chama chake. Sasa mnaposema mnakwenda mnadonoa hapa mnadonoa pale, ina maana mnawaacha Watanzania wengine nyuma. Sasa hawa mnawafikiriaje kwa kuanzia miaka ya sasa na miaka ijayo? Hamuoni kwamba hamwatendei haki?
Kwa ujumla unaweza ukasema kama watu watendee haki, lakini the vast, yani ukubwa wa nchi yetu ndio unasababisha hayo mambo. Ni ule ukubwa, tumeshaongea hapa kwamba hata ule mkubwa wa chama tawala ambaye ana resources tangu amerithi kwenye nchi hii hafiki kila mahala, sawa.
Kwa hiyo na sisi ndio tunazidi hivyo. Mwaka juzi ule nilienda sehemu ndogo, mwaka jana ikawa imepanuka kidogo, mwaka huu tutapanua kidogo, tunakwenda hivyo. Maana wao lazima wajue sisi hatuna resource kama za hao.
Mheshimiwa Rungwe, umezungumzia swala la ukata awali na ukasema kwamba chama chako hakipati ruzuku. Nataka kujua nani ana finance shughuli zako za chama, wanachama na
Wanachama wanachanga wanachama,
wanachama wanachanga,
na mimi mwenyewe naongeza.
na unafanya nini ili kuishi?
Mimi nafanya kazi zangu, mimi si wakili. Kwani wewe hujui mimi ni wakili bwana? Ah bwana. Sasa tunaongea vipi hapa? Mimi ni wakili bwana, Mahakama Kuu.
Lakini Mheshimiwa Rungwe, watu wanafahamu kwamba wewe ni wakili ndio, lakini pia ni mfanyabiashara na wanajua kama wewe ni mtu loaded kidogo, ni mtu ni mkongwe kwenye biashara ya magari.
Ndio.
Sasa kuna mtu angekuwa anaamini kwamba kwa sababu Rungwe ni masuala, yani kwanza masuala ya magari sio shida kwake. Kwa hiyo yani hizi safari zingekuwa ni nyingi sana mikoani wapi. Sasa mbona mpaka sasa hivi yani
Hakuna namna hiyo. Hata kama vile Trump hatoi mali yake yote ile kwa ajili ya yeye kugombea urais. Hakuna kitu cha namna hiyo duniani, never. Hiki ni chama, ni entity nyingine, sawa? Entity inajitegemea peke yake, ina mambo yake na kila kitu chake. Sasa ndio imekuwa mali yangu, yaani ile mali yangu ndio imesha convert kwenye mali ya chama.
image yako wewe kama Rungwe unawezaje kuilinda? Wanasema Rungwe ni mfanyabiashara, lakini haonekani kwamba ni mtu ambaye kama ni mfanyabiashara, anaonekana kama kampeni zake zinaenda kwa shida shida kama wagombea wengine ambao pengine wanapitia changamoto hizo. Kwa nini? Yaani kwa nini hutaki kujitofautisha kidogo?
Mimi nafikiri chama ni chama peke yake. Ukisema Rungwe, Rungwe sio kama hatoi. Mimi natoa kiasi changu nachoweza. Magari ni ya kwangu natumia, si nimeshatoa. Sasa nitoe nini? Eti jamani, gari ni la kwangu lile, nalitoa. Chama hakina hata baiskeli, sawa? Labda mnataka tuanze kuumbuana hapa. Chama baiskeli haina. Sasa unasemaje? Mimi nimetoa gari tutumie.
Chauma haina baiskeli.
Haina kitu, si ndio?
Ndio.
Haina. Sasa wako watu wanajitolea mle katika masuala hayo, ni unatoa, lakini sasa huwezi kutoa moja kwa moja. Sasa itawezekana vipi?
Lakini sasa inawezekana kuna watu wanaona kwamba bana hiki chama ni cha Rungwe.
Watu kuona ni kitu kingine. Wewe ukitambia watu wanavyokuona, hiyo ni mambo mengine. Yeye anajua.
Rungwe, ukisema anaye finance chama chako ni michango ya wanachama na watu kutoa, na wewe unachangia, unatumia asilimia ngapi ya
Wanachama. Na mimi nachangia. Sasa hiyo itajulikana mwisho. Itajulikana mwisho wa kazi.
mapato yako katika kufinance shughuli zako za chama?
Mimi mwenyewe nikiona hapa bana tumekwama, hakuna hela, hii hapa hela yangu hiyo. Twendeni, tunakwenda. Yaani ukishaona hapa wamekwama tu, jamani, haya hiyo hapa. Tunakwenda.
Lakini Mheshimiwa Rungwe, hii ni safari ya pili unagombea urais kupitia Chauma.
Ya tatu, pili.
Kupitia Chauma. Mara ya kwanza 2010 uligombea kupitia NCCR Mageuzi. Labda umepata uzoefu gani kutokana na uchaguzi wa 2015? Nadhani unaweza ukatofautisha vipi changamoto zilizopo 2015 na safari hii 2020? Nini kinachowakwamisha zaidi? Kwa sababu 2015 nikirudi kwenye historia kidogo, uliweza kwenda kwenye maeneo na ulianza kampeni zako kwa wakati, lakini safari hii mmeshinda. Shida kubwa ni nini?
The finance.
Finance. Lakini mlipokwenda ulipochukua form na chama kikaridhia kwamba uende sasa ukagombee hii nafasi ya urais, mlikuwa hamjui kwamba mnaweza mkaja kumbana.
Sasa safari hii labda unataka kuchokoa sana. Kwanza uchumi wenyewe haupo. Wewe huna, huyu hana, hapa shirika lenu halina fedha, huyu hatuna, sisi wote hatuna fedha, si ndio?
Kwanza tunakubaliana kwamba uchumi ume collapse wa wananchi, fedha ziko huko serikalini tu basi.
Sawa.
Kwa hiyo uchumi umekataa, uchumi wa wananchi wenyewe umeshuka chini. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa mtu sasa kwamba babu naziba hapo milioni 10 mara moja hivi na shida na takurudisha. Hana, si ndio? Wale watu wategemea watatoa pesa, hawatoi. Ndio matatizo tuliyoyakuta hayo.
Umesema una wagombea ubunge wapatao 18 20. Ikitokea umeshinda, kuunda serikali na wabunge wachache kiasi hicho inaweza ikawa ngumu. Unadhani serikali yako itakuwa lazima iwe ya mseto au?
Ya, ni swali zuri, ni swali zuri. Kwanza kwenye hii kule kwenye katiba ziko viti 10 kwenye katiba hii na viti 10. Vile viti mimi siamini, sisi hatuamini katika CHAUMMA kwamba ni mali ya chama kilichoshinda hivyo viti 10. Tangu tumeanza uhuru wa nchi hii, hivyo viti 10 vimebaki vya serikali iliyoshinda madaraka. Lakini sisi hatuamini hivyo kwa sababu haijaandikwa huko. Ile vimeandikwa tuna viti 10 vya rais. Sasa ukishakuwa rais unakuwa rais wa jumla nzima ya watu wote wa Tanzania. Sasa ni juu yako wewe kuangalia unagawaje hivi viti, si ndio? Kwa hiyo kwa sisi, kwa mfano sisi sana tutachukua viti 5 na 5 utaacha watu wa vyama vingine. Tunaelewana? 5. Na pili tumesema sisi tutakuwa na umoja wa kitaifa, si ndio? CCM watakuwa na wabunge, CHAUMMA watakuwa na wabunge, Chadema watakuwa na wabunge, TST watakuwa na, tutacombine jumla wote, tutakaa pamoja tufanye serikali yetu. Ndio tutakavyofanya sisi. Usema sisi tutafanya wenyewe tu, hamna kitu cha namna hiyo. Tunaona itakuwa tumerudi pale pale, sijui tumeelewa. Tunatoa hii afu unarudisha ile ile nyingine. Sasa hiyo haileti maana. Sisi ni watu hawa, kitu hichi sisi wote ni kitu kimoja.
Kwa hiyo ni serikali ya mseto.
Serikali ya mchezo tumesema tutaleta umoja wa kitaifa, tutakuwa pamoja. Ruzuku,
Kuachieve, unataka muachieve kitu gani kwenye uchaguzi huu?
unajua ruzuku, hapa kulikuwa na chama cha ST, eh? Kilikuwa na mbunge huyu huyu.
Moja.
Sasa nieleze, kilikuwa kinapata ruzuku, kilikuwa akipata?
Kwa tunapata kidogo sana.
Aha. Mimi nauliza, tukilikuwa kinapata ruzuku, kilikuwa akipata?
Maana unajua kuna ruzuku ya idadi ya watu.
Maana wewe umesema huna ruzuku. Sasa mimi nakwambia chama kimoja kilipata ruzuku. Sawa.
Yeah.
Sasa itakuwa vyama 18, viti 18 kwa mfano. Utapata ruzuku, itakuwa haitoshi, si ndio? Lakini tutakuwa na ruzuku yetu itakuwa inaendesha chama. Sasa kazi ya ruzuku ni nini? Ni kuendesha chama. Sawa. Pata gari 2 3 kuendesha mambo ya chama, ndio kazi ya ruzuku.
Kwa hamna mpango labda kupata viti maalum maana
Viti maalum zinatokana na kura, kura huko majimboni, kura za urais na kura za nini, ni mambo mengi.
yeah.
Wewe utatupigia kura, si unatupigia kura, tupigie. Pengine kura yako itaongeza kwenye idadi, mama atapiga basi. Lakini kama wewe utakuwa unaangalia huyu sasa mimi nikimpigia atapata, sasa unamuuliza nani? Unamuuliza nani? Sasa tutakuwa ngapi? Wewe vipi? Piga kura.
Haya, tunashukuru sana Mzee Rungwe kwa.
Kwa hiyo mimi